Mei Mosi ya mwaka 2025. Karibu sana, mimi naitwa Maria Kalonga. Nimekusogezea habari inayomhusu Padri Kitima ambaye inasemekana ameshambuliwa. Lakini kwanza wacha nikufahamishe kuhusiana na PMBet, kampuni nambari 1 ya ubashiri nchini Tanzania. Unaweza kujisajili sasa kupitia website ya pmbet.co.tz ili uweze kufurahia promotion mbalimbali, hasa zile za kujishindia magari kutoka PMBet. Sasa tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 majira ya saa 4 usiku maeneo ya Baraza la Maaskofu Tanzania Kurasini Temeke jijini Dar es Salaam ilipokelewa taarifa ya kujeruhiwa kwa Padri Charles Kitima ambaye ni katibu wa Baraza la Maaskofu nchini Tanzania. Taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi inasema padri huyo anadaiwa tangu saa 3 asubuhi alikuwa na kikao cha viongozi wa dini mbalimbali, na baada ya kikao hicho kuisha saa 1 jioni alikwenda kantini ambapo aliendelea kupata kinywaji hadi saa 4:15 alipokwenda maliwatoni. Pembeni mwa kantini hiyo ndipo shambulio hilo lilipofanyika na alishambuliwa maeneo ya kichwani na kitu butu na watu wawili. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro, huyu hapa anazungumza kwa niaba ya jeshi la polisi kwa kile ambacho kimemtokea Padri Kitima.